Gesi so hili pipa, so hichi tutachokiweka humu ndani ni wale ambao watatusababishia sisi tupate biogas. Tunawapataje wale? Tunaweka humu mabaki ya chakula. Nikisema mabaki ya chakula naeleweka, maana ubwabwa, ugali, yani chakula chochote kile utachokula ambacho kinameng'enyeka kile unakiweka humu. Maana yake unaweza ukaenda sokoni ukapata cabbage zile zilizoozaoza unaziweka humu. Nyumbani pale unaepuka kwanza na mambo mawili. Kwanza kuweka taka ambazo nzi wakaja kuanza kuzagaa nyumbani bila mpango wowote. Zile taka zote utaziengua, utaziweka sehemu salama, utakuja kuziweka hapa. Ukiziweka hapa, tunaona mtambo umekaa, kuna kitu hapa. Hichi kitu kitakuwa kinatoa maji hapa baada ya mtambo kuweka mabaki ya chakula mpaka kufikia usawa huu, mtambo wetu utaanza kutoa gesi. Maana yake tutaanza kuutumia mtambo huu kupitia jiko letu. Maana yake utakuwa umeanza kutoa gesi. Maana yake sasa kadri siku tunavyozidi kujaza ndo kadri gesi inavyozidi kuwa nyingi zaidi. Maana yake shida ni kwamba huu mtambo unatakiwa uwe unaulisha kila siku. Kila siku upate ndoo. Yaani kadri unapokuwa na mtambo mkubwa na malisho naye yanazidi kuongezeka. Maana yake tumewaletea huu mtambo wa chini kabisa, ndio kwa maana leo tuna mamalishe, tuna wajasiriamali wa aina mbalimbali wote. Maana yake huu ni mtambo wetu wa chini kabisa wenye kiwango cha chini cha chini cha mwananchi wa chini zaidi. Maana yake tukishaanza kujaza mtambo, kila siku labda utakuwa unaweka ndoo zile, yale mabaki ya chakula, ndoo moja tu unaiweka hapa. Maana yake kila siku asubuhi unaweka, kila siku asubuhi unaweka. Maana yake mtambo unazidi kupandisha gesi nyingi zaidi. Maana yake gesi yetu itatokea hapa, itakuja hapa, itakuja itasoma mita, itateremka kwenye koki. Sasa sisi ndo tunairuhusu hii gesi ije au isije, tunafunga koki. Maana yake tunazuia gesi isipite. Maana yake tunaitunza. Yaani ukishamaliza kupika utaratibu wako wote, hii tumetengeneza kwa mfano, lakini hii mara nyingi inakaa sehemu za ukutani, jikoni. Huu ndio mfumo wote unakaa hapa. Sasa kutokana na hapa hatuwezi kuweka chini, kwa hiyo tumekuja na mfumo huu. Hii inafungwa ukutani pale, inasoma geji, gesi yako imebaki kiasi gani, unakuja inapoozwa, inateremka, inaingia jikoni. Kwa hiyo inakuja gesi safi kabisa, unapikia bila matatizo yoyote. Hii ndo sayansi tuliokuja nayo. Pamoja na hivyo, huu ni mtambo mdogo tumewaletea. Ule pale pia ni mtambo mdogo. Pamoja mnauona una harakati nyingi, lakini sio mtambo mkubwa, ni mdogo pia vile vile. Lakini kuna mitambo mingi aina mbalimbali. Kuna mtambo namba 3 na namba 2 na namba 1. Namba 1 ni huu mdogo, lakini kuna mtambo mkubwa ambayo unatumia kinyesi cha ng'ombe. Biogas inatumia kinyesi cha ng'ombe. Ule ni mtambo mkubwa ambao unaweza ukaendesha mataasisi na mashule. Vile vile kuna mtambo ambao unatumia kinyesi cha binadamu. Lakini hiki kinyesi cha binadamu pia sio kwamba tu ni shimo lolote, kwa sababu umeshaambiwa hivi ukaenda sasa ukaanza kutumia kwamba mimi na chemba yangu ya miaka mingi, ngoja nianze kuitumia. Hapana. Huu mtambo unahitaji maandalizi, unaita wataalamu wanaandaa lile shimo lako linabaki pale pale. Maana yake lile shimo lako litakuwa linatumika kama hii faida ya hapa. Maana yake litakuwa linaingia haya maji yatakayotoka hapa, hata ukirudisha huku kwenye gesi hayafanyi kazi, yameshaisha habari yake kabisa. Maana yake humu ndio maana unaweza ukaweka ugali hapo usitoke ugali, ukatoka maji. Maana yake ile litakuwa linatoa maji tu. Yaani kila siku ukiweka utajua kuja uchungulia ukasema ile chakula changu niliweka hapa kiko wapi? Yaani kinakuwa ni maji, maana yake yanatokea hapa.
Sasa ukitengeneza kile choo cha kutumia kinyesi cha binadamu, maana yake hiki kitakuwa unasafirisha kwenye lile shimo lako kubwa, lakini huku unatakiwa utengeneze mtambo. Mtambo utakuwa unahifadhi gesi, alafu kisha unasafirisha kwenye lile shimo ambalo wewe uliliandaa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo kwa uchache niaseme haya yatoshe. Tutunze mazingira yetu kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo, ili na wenyewe waje wapate matunda na faida ya sisi kuwepo. Kwa nini tulianzisha taasisi hii na mpaka inafikia wakati huu na wakati huo wenyewe waliokuwepo. Hivyo tutunze mazingira, ni jukumu la wote, sote kwa pamoja. Hivyo tutaingia mashuleni kutoa somo la utunzaji wa mazingira na vilabu mbalimbali vya shule tutaviandaa kwa mchakato huu, na hii elimu tunaitoa kwa kila mtu, hatubagui rika, umri, aina ya mtu, tunatoa elimu hii kwa kila rika. Asanteni kwa kusema haya machache.
Habari za saizi jamani, tuhifadhi mazingira kwa maisha ya sasa na vizazi vijavyo. Sasa jamani, mnaona mbele yenu sio bustani ya maua, sio bustani ya maua, hicho ni kitalu kama hivi vitalu vya tulivyo navyo kwenye bustani zetu. Labda kabla sijasema kitu hapa, labda kuna rafiki yangu mmoja alienda Japani miaka ya 92. Alipokwenda Japani kule akakuta, akasema kule Japani mtu anayekula mboga mboga ni mtu bilionea, kwa sababu kule wanaotesha mboga mboga katika ma greenhouse. Kwa hiyo mtu ambaye ukiwa maskini huna kipato kikubwa huwezi kula mboga mboga kwa sababu ni gharama kubwa. Kula mabifu haya, kuku nini ni bei ni rahisi, lakini kula mboga mboga ni gharama kubwa. Lakini sisi Mungu katupa neema, mboga tunazo kila mahali. Sasa hii ni bustani ambayo tumeidesign kwa ajili ya sisi tunaoishi mijini. Unajua mijini hatuna maeneo makubwa ya kulima, lakini hii ni tray ambayo unaweza kuweka ikawa na makopo hata 20, mengi tu kadri uwezo wako ulivyo. Kwa hiyo ukaamua kula mboga ambayo ni fresh, ambayo haijakaa sokoni, haijakanywa kanyagwa kule. Kwa hiyo ukaweka makopo yako haya hata yakawa 10 huku na huko 10 yakawa 20. Kwa maana hiyo kila siku utahakikisha umepata mboga yako unavyohitaji. Ukikata mashina yako mawili hapa kila shimo, na maana tayari ushapata mafungu yako mawili ya mboga mboga, unakula bila wasiwasi wowote. Sawa jamani. Na vile unaweza kwa sababu mboga unayoiotesha mwenyewe ni rahisi kuitunza katika mazingira ambayo hayana dawa zozote zile, kemikali zozote zile. Sawa jamani. Kwa sababu unajua madawa, mtu pengine unanunua mboga yako imeshapigwa jana nani, upiga jana dawa, matokeo unapata athari za kiafya. Lakini hii unatunza mwenyewe nyumbani bila wasiwasi. Mtaona mtambo wetu ulivyo. Huu mtambo wetu ulivyo, ukishauhifadhi mahali, ukishautengeneza hivi, hauna haja kumwagilizia. Kwa sababu utaona kwamba hapa hii kuna hii kopo, lakini chini kuna kopo lingine. Kopo cha chini hapo ni kopo ambacho unatuweka maji. Sawa, ukiweka maji ina maana kuna tambi hapa. Hizi tambi ndio zinapandisha maji katika mizizi ya mmea wako. Kwa hiyo cha kufanya hapo, unahakikisha tu kwamba muda wote kwenye hii tray ya chini ina maji. Ina maji, mtaona baadaye tutakapoitoa hapo, mtakuwa mtaangalia tu. Kwa hiyo maana kila kinani hapa kuna maji unaweka, basi mboga yako inamea vizuri. Sawa? Unakata shina moja moja, basi unavuna unakula. Lakini vile vile kama alivyosema mwenzangu hapa, mabaki haya vile vile ni bidhaa ya kutumia mtambo wetu pale. Kwa hiyo ni faida juu ya faida. Sawa jamani? Kwa hiyo vitu kama hivi ni rahisi, hata kama una nyumba yako na fence, unaweka kwenye fence yako haina hata shida. Sawa? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi, kinawezekana kabisa kutengenezeka, na tumejaribu kutengeneza hivi. Hii unavyoona inaweza ukaifungua fungua ukaiachanisha. Kwa hiyo wanasema kwa assemble, kwa sababu ni chuma. Ukicheza cheza hivi unaweza kufunga ukaunganisha ukaweka sehemu yoyote ambapo utaona inafaa, hata ukasafirisha kwenda sehemu nyingine ni rahisi, sio lazima ubebe kama nilivyo hivi. Sawa jamani? Kwa hiyo aliyoko mbele yenu ni mkufunzi lakini ni mtaalamu wa kilimo. Kwa karibuni sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tunataka tufanye ni vitu kama hivi. Huwa inafyonza yale mafuta kupandisha juu ili yakaungue, si ndio? Na ndio formality ya hii kwamba unapoweka maji hapa, haya maji unyevu utapanda mpaka kwenye mizizi huko. Kwa hiyo mwisho wa siku maji yatakauka chini na mmea wako utakufa. Kwa hiyo unapohakikisha muda wote kuna maji humu, basi mmea wako unaweza kuwa hai. Kwa hiyo kinacholisha hii mizizi hapa ni hizi tambi ambazo zimetoka chini. Kwa hiyo hizo tambi zimetawanywa maeneo tofauti.
Tofauti kama sehemu nne hivi, kuhakikisha inakutana ile mizizi ambayo imetoka kwenye mmea.